Waebrania ni jambo la msingi. Kwa hiyo nikupongeze katika hili kwamba umeweza kukumbuka wanyonge. Nimeona umetoa bahasha, lakini sasa hivi pia unatoa vitambulisho hivi kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo. Na mnapowezeshwa lazima muonyeshe kwamba mnaweza. Na hili jambo linafanyika mahali popote, ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba, la kikanuni, lakini pia ni jambo la kiroho. Kwa hiyo mimi nikupongeze na nyinyi wote ambao mnapewa vitambulisho hivi, kama vile ambavyo tunatoa vitambulisho vile vya wamachinga, na ndio hivi vimepewa baraka zote hata makanisani. Na hii ni kampeni ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mwenyewe, amebariki hili. Kwa hiyo tusimwangushe katika vitambulisho hivi na huu mfano ambao unatolewa hata makanisani, maana viongozi wa serikali wameshaanza kutoa, sasa wanaingia hata viongozi wa makanisani. Ninaamini hata madhehebu mengine yote watafanya hivyo, kwa sababu Watanzania wote ni wananchi wa rais wetu. Rais Magufuli ni rais wa Watanzania wote, iwe ni makanisani, kwenye nyumba za kuabudia, mahali popote. Kwa hiyo mama, ninakupongeza kwa maana hiyo, hata makanisani, nyumba za ibada zote ni kufanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa maana hiyo tufanye kazi ili maisha yetu yaende. Na vyombo vyote vile, mamlaka zingine, jamani, vitambulisho hivi vinapotolewa tusiwanyanyase, tusiwasumbue, manake ni halali kwa mwaka mzima.
Sikukuu ya Pasaka ina maana sana kwetu sisi Wakristo, kwa maana ni wakati wa kutubu dhambi, wa kutafakari yale ambayo tumekosa nyuma. Lakini wakati wa Pasaka tunatarajia kila mtu aweze kuwa na mabadiliko makubwa ya kuanza upya na Yesu Kristo. Kama ulikuwa utoi fungu la 10, utaanza kutoa fungu la 10. Kama ulikuwa na ibada za kusuasua, utakazania kusogea karibu na Mungu zaidi, kwa maana utakuwa umepata nguvu ya ufufuo kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Sisi tunaamini ya kwamba sikukuu ya Pasaka, kila kilichokufa katika maisha ya mwanadamu kinafufuka na Kristo, kama utapenda. Ndoa yako imekufa, itafufuka na Kristo kama utapenda. Afya yako imekufa, wakati wa kufufuka kwake Yesu Kristo kuna nguvu ya ziada ya Mungu inaenda kuamsha na kufufua kile chote ambacho kimekufa. Na pengine biashara yako imekufa, vile vile kwa maombi ya ibada ya ufufuo, hakika biashara yako inaenda kuumuka na kufufuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivi heri na baraka za sikukuu ya Pasaka.